Panya Road nawapa salamu. Kama unataka maisha yako yawe vizuri, acha hiyo. Kama ulikuwa na panga lako, nenda kalitupe mahala pengine. Usije ukalaumu jeshi, usije ukalaumu serikali. Niwapongeze kwa kata yenu kuwa shwari. Niwapongeze vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini wapongeze kwa wale wote wanaosupport ulinzi wa umma, niwapongeze sana. Lakini niwaulize wananchi, haya maeneo tunayafahamu. Mara ya mwisho umesikia bunduki kata hii lini? Wananchi labda mnijibu, mara ya mwisho umesikia bunduki lini? Kwa nini? Mambo yanakwenda vizuri, sawa sawa. Vijana wetu, ndugu zetu wamepata madhira ya Panya Road. Nilikuwa na mhoji mmoja kule Kunduchi, hadi kule Chanika. Hawa vijana wanachofanya ni vijana wadogo, wamekamatwa, ni vijana wadogo miaka 10 mpaka 16, huwa wanakutana kwenye uwanja wa mipira, wanakutana kwenye pool table, wanakutana kwenye michezo. Mchezo wa mpira ukishaisha, wanabaki wanavuta bangi, unakuta kuna vifurushi kwenye mabegi, kuna konyagi. Mipira ikishamalizika, wanabaki wanapanga. Wakipanga kwenye kundi lao ile, kuna wale ambao wenye roho mbaya ndio unakuta wanapewa shoka, wanapewa panga, wanapewa visu. Na wale ambao unakuta wana roho nzuri ambao wanaonekana ni walimu, wanapewa fimbo. Lakini wanachofanya ni kwamba wanakuwa wamesha target zile nyumba kwamba tunakwenda kufanya operation ya uhalifu, na ndicho kilichofanyika. Na wahalifu wengi wanatoka maeneo hayo hayo. Wahalifu ni vijana wetu. Lakini Watanzania wenzangu, kuna mambo nataka kuwauliza hapa. Sijui mtanijibu lini, lakini mtajibu wenyewe. Wewe baba mwenye familia, wewe mama mwenye familia, jiulize, una watoto wako wangapi ambao ni wahalifu? Kama umezaa watoto 10, 20, watoto wako wangapi ni wahalifu? Na kama wapo wahalifu, kama hamna wahalifu, shukuru Mungu, endelea na mambo yako. Lakini kama kuna wahalifu, chukua hatua. Hatua mojawapo, kukanya. Kama haelewi, julisha jeshi tuweze kumhudumia. Kama hutaki ahudumiwe na polisi, atahudumiwa na wananchi wenye hasira kali. Kwa sababu wananchi wakichoka hakuna namna. Kesho na kesho kutwa tunapoondoka hapa duniani, watoto wako unawaachaje? Watoto wenzako wanakuwa viongozi, watoto wenzako wanakuwa ma-IGP, wanakuwa ma-DC, wanakuwa kama diwani. Wewe wako wanakuwa wanaparuanja, wanaparua kama paka, unajisikiaje? Hebu nipigie makofi hapo. Manake nini? Zaa watoto kulingana na uwezo uliopo. Somesha mtoto kwa kadri Mungu alivyokuwezesha. Mtoto akimaliza shule, hata kama asipoenda masomo ya juu, hakikisha kwamba unamweka mahala.